Mimi sina shida na uraia wa mtu. Yaani kwamba wachezaji kupewa uraia ndio iwe kero. Nimesikia imezua mjadala. Ni jambo la kawaida, yaani kumpa mtu uraia jambo la kawaida. Kama tumempa walimpa kuna watu kibao wameomba uraia na wakapewa. Kwa nini wachezaji wasipewe uraia? Mimi nadhani ni jambo ambalo kama Tanzania leo, unajua watu hawajui thamani ya Tanzania. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, nenda nje ya Tanzania. Kaka, Tanzania ni nchi inayovutia sana brother. Ni nchi ambayo inapendwa sana duniani. Mataifa mengi sana yanaipenda Tanzania. Mataifa mengi sana, na kuna watu wengi sana wanatamani kuja kuishi Tanzania. Ni nchi ambayo ni amani, nchi ambayo huulizwi kabila gani, nchi ambayo yani wewe mambo yako ni free. Ukiwa na hela ndo kabisa ni zaidi ya, yani ukiwa na hela hapa ni zaidi ya Marekani. Hasa ukiwa Dar es Salaam. Tuko kama Bongo mani we, tuko kama Bongo.
Wewe sio shida kwako.
Mimi wachezaji hata kama wakiomba 30 wote wapewe. Sio shida, tunahitaji competition, tunahitaji new challenge. Shida hapo wanajificha kuna kile kwamba wazao watakosa nafasi. Hakuna, pambaneni. Taifa Stars tunahitaji wachezaji kaka.
Ipi itakuwa option sahihi, pengine kupindua uraia wa hawa wachezaji ama kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanahitajika kucheza kwenye timu husika ndani ya ligi ya Tanzania?
Mimi hata kama wakisema ni 20 waongezeke tu sawa. Kaka, Uingereza pale tunaona babu, Waingereza wangapi wanacheza?
Wachache, wengi wanatoka nje, mataifa ya nje.
Ndio ligi bora hizo. Spain, Italy ndio ligi bora.
Pia wako na
Tusitafute sympathy, tusitafute huruma. Pambana uoneshe kaka, wewe ukiwa the best kuna ofisi yako, hakuna atakayetafuta replacement yako, sababu bosi anaona matokeo unayofanya.
Kwa uraia sio shida.
Kaka, uraia sio shida, ni uwezo wako.
Kubadili wabadili.
Yaani serikali yangu tukufu ya Mama Samia, kama kuna wachezaji wa nje wanaomba uraia Tanzania, wawape. Tunahitaji wachezaji wenzetu Ulaya kwa Marekani wameanza zamani, wakiwa na potential na talent, Omari na kipaji kizuri, wanakupa uraia. Watu kibao.
Sisi tumechelewa.
Sisi tumechelewa. Mimi na ndugu zangu kibao wako Ulaya walipo uraia. Wako kibao wako Ulaya. Kwa sababu tu wanaonyesha wana potential. Wanatoka Kigoma, wako zao Ulaya, wanakula zao bata. Walipo uraia. Sisi tumechelewa huko. Ndio maana baadaye ikajaga dhamana uraia pacha. Unafikiri sababu gani?